Katika swala la uchumi kwa ujumla, nchi yetu uchumi unaenda vizuri. Ni miongoni mwa nchi 5 katika Afrika ambao uchumi wake unakuwa. Na sisi uchumi wetu unakuwa kwa 7%. Inflation imeshuka. Mpaka sasa katika ripoti za mwezi huu inflation imefika 3%. Kwa hiyo nchi yetu inakwenda. Na ndiyo maana ndugu zangu najaribu kuyazungumza haya ili ninyi wawakilishi wa watu, viongozi wa watu, wa chama tawala, kila mahali mtakapokuwa mnaenda muende mkijidai, mkitembea kifua mbele. Yako mengi yanayofanyika. Madai ya walimu tumeshalipa mengi, hasa yale ambayo yalikuwa madai halali, madai ya wafanyakazi wengine, madeni tuliokuwa tunadaiwa kwenye pension fund yalikuwa yamefikia trilioni 3 wakati tumeingia, sasa zimebaki bilioni 200 na kitu. Mengine yote tumelipa. Tunaendelea kupitia madeni ya wasupplier, wale ambao walikuwa na madai halali ndio tunahangaika nayo. Madai hewa nayo yalikuwepo mengi. Mtu anakuwa supplier kwenye shule fulani, amesema amepeleka kilo 5,000 za nyama, kumbe alipeleka kilo 500 za nyama. Hayo yalikuwepo, na tunataka tuutoe huu uchochoro wa wizi wa fedha za serikali.
Kwanza niseme kwa kuwa nilikuwa na usubiriana na utamani niupate, lazima atakuwa nimepokea kwa furaha kubwa sana. Kwa sababu kwa kawaida maisha niliyoishi toka nikiwa mdogo, baada ya kujitambua, yalikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ile ajali kwangu mimi ilinistua sana, na kwa kifupi tu imenichukulia muda mrefu sana kurudi kwenye hali yangu ya kawaida. Sasa siku ya leo naweza nikasema kwangu ni tukio kubwa sana limetokea. Na kwa kuwa nilikuwa nikitamani nipate fursa kama hii, na bahati nzuri mwenyekiti ameitenda, kwangu mimi nasema asante sana, nimepokea kwa furaha kubwa sana. Actually sikuwa na furaha kubwa kiasi hicho, lakini kwa sababu nahitaji kuishi, utaendelea kuishi, lakini sio katika ile hali yako ya kawaida. Utakuwa ukiona wenzako wanafanya shughuli za chama, lazima itakugusa tu, itakurudia katika mawazo kila wakati. Na ukiona mheshimiwa labda mwenyekiti anafanya mambo na unatamani kufanya lakini huwezi, huna nafasi, ni kazi kubwa. Kama umezoea kuwa kiongozi alafu kaambiwa sasa sio kiongozi, kwangu mimi ilikuwa ni mateso makubwa sana. Kiukweli kuna mabadiliko makubwa, yako mabadiliko makubwa sana, na katika nyanja nyingi, hata katika uongozi wamefanya mabadiliko makubwa. Na kwa bahati nzuri ukipata mwenyekiti ambaye anatenda, wana CCM wengine kazi yao ni kuzungumza yale yaliyotendwa. Ukipata mwenyekiti ambaye hatendi huwezi kusema chochote. Kwa hiyo CCM ya sasa at least unaona mambo yapo ambayo unaweza ukasimama sehemu ukazungumza na watu, wananchi wakaona kitu kinafanyika.
Maamuzi ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kunirudisha kwenye chama changu cha Mapinduzi, nimepokea kwa furaha kubwa. Kwanza imenipa faraja kunirudisha katika chama ambacho nimekaa nayo kwa zaidi ya nusu ya umri wangu, lakini vile vile nimefarijika kuona kwamba bado wanachama wenzangu wana imani na mimi kwa muda wa miezi 21 ambayo nimekaa nje ya chama, kwamba inawezekana kwa namna moja au nyingine yale ambayo mapungufu yamejitokeza itakuwa nimejirekebisha. Mimi kama Salum Madenge nimepokea kwa furaha kubwa sana kurudi kwenye chama changu cha Mapinduzi. Katika ahadi ambayo naweza nikawaahidi wanachama, kwanza nawaahidi kutoa wanachama wangu na kutimiza majukumu yangu kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinaendeshwa kwa mambo mane muhimu: katiba, kanuni, taratibu na busara. Kwa mujibu wa katiba, mwanachama anatakiwa akisaidie chama pale ambapo ataelekezwa na viongozi wake wa juu. Ninachoweza kuahidi Niko tayari kukifanyia kazi chama changu kwa maelekezo ya viongozi ambao watanipa katika kufanya kazi hiyo. Kwa kipindi ambacho nimekuwa nje ya chama ambayo nilikuwa nimesimamishwa, nilijisikia kama na pungufu wa jambo fulani katika maisha yangu, na hata kwenye barua yangu nilieleza. Kwa hiyo kwa kipindi cha miezi 21 niliona kama napungukiwa jambo fulani katika maisha yangu ya kawaida. Kwa kweli nimejiona mpweke kwa sababu sehemu kubwa ya marafiki zangu, jamaa zangu, wapenzi wangu wa kisiasa na wa kikazi wako kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo kuwekwa nje ya Chama cha Mapinduzi kwa kweli nilikuwa na athari kubwa ya kijamii, lakini vile vile nilikuwa na athari kubwa mbele ya ndugu na marafiki zangu. Sikujisikia vizuri katika jambo hilo. Kwa kweli CCM ya sasa naiona kwa kweli imeboreka zaidi, kwani inaonekana kabisa imesimama kwa misingi yake ambayo iliasisiwa nayo. Ni matumaini yangu makubwa sana kwamba CCM ya sasa inaendana na wakati tuliokuwa nao.
Katika mapokezi yangu na furaha yangu, nina furaha kubwa sana ya kurejeshwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli, Mheshimiwa mwenyekiti wetu, mwenyekiti taifa Dr. John Pombe Magufuli ni mwenyekiti ambaye ameonyesha kwamba na jinsi anavyowathamini wanachama wake na kuweza sisi kututhamini kwa siku karibu mbili kutuita sisi kuja mbele yake kuja kujieleza na hatimaye kufikia mpaka kuondolewa kwa adhabu yetu. Kwa kweli tunampongeza na Mwenyezi Mungu naomba amjalie ampe afya ya kutosha. Na Chama cha Mapinduzi ninaahidi kwamba mimi nitakifanyia Chama cha Mapinduzi kwa uaminifu mkubwa, kwa sababu mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, nimezaliwa katika ndani ya Chama cha Mapinduzi na nimekuwa mwadilifu, nimekuwa kiongozi ambao nadhani kwa kwamba uadilifu wangu ulikuwa ni mkubwa, na nitafanya kazi kwa uadilifu mkubwa, nitakitendea chama haki kama wenzangu wanachama walivyoona leo kwamba nastahili kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli siku nilipokuwa nimeambiwa kwamba nimefutwa kuwa sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, nilionekana ni mtu ambao nimepungua kiasi kikubwa, kwamba si binadamu tena ambao nilikuwa najithamini na usamani wangu. Niliishiwa nguvu na kweli nilikuwa kama mpweke. Kwa jambo hili kwa miezi 21 yote iliyopita, kwa kweli sikuwa na raha yoyote. Ilikuwa kama samaki aliyetolewa baharini kapelekwa juani. Shida nilikuwa naipata ni kubwa. Leo hii mimi na furaha kubwa ya kurejeshwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na kweli ninaahidi kwa uaminifu mkubwa kwa wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tutafanya ushirikiano mkubwa wa kuweza kuongoza chama chetu ili tuweze kuendelea na chama hiki. Naamini ndio chama chenye uwezo mkubwa. Sisi tunasema chama ni chama dume, na dume ni kwa kwamba na kiongozi, kwa sababu na chama kimekuwa ni kizuri. Kwa kweli tunaahidi mbele yangu kwamba uaminifu na uadilifu niliokuwa nao hapo nyuma utaongezeka zaidi ya mara tatu ili kutumikia chama changu na wanachama wenzangu ili tuweze kuendeleza Chama cha Mapinduzi. CCM ya sasa ni CCM ambao inajitambua. Ninaamini kabisa kwa kwamba ni CCM ambayo inaonyesha kwamba ni CCM. Kwanza ni CCM inayotetea wanyonge na iko tayari kwa kufanya kazi na mtu aina yoyote. Kwa mfano tu mzuri ni kwa kwamba kama leo hii sisi imeweza kutukumbuka kwa Watanzania wote, leo imeweza kupoteza muda wake kwa wanachama wake wanne na kuwarejesha, imepoteza muda mrefu. Jinsi gani inaweza kuwa usamani wake? Mimi naamini CCM ya sasa hivi ni CCM inayothamini wanyonge na ni CCM ambao ni adilifu. Inawezekana kwa uaminifu mkubwa ilionao, na ndio chama hiki naamini sasa hakitatoka madarakani maisha yake. Tutaendelea kuwa na Chama cha Mapinduzi, na mimi naahidi tutakisimamia, tutakuwa imara zaidi kuendesha chama chetu kama inavyoonyesha yenyewe Chama cha Mapinduzi. Nasema Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho maisha yake yaliyofikia sasa hivi, na sasa hivi kwa sababu tumekuja imechukuliwa kama imezaliwa upya, ina maana tunasema CCM yetu mpya itakwenda mbali zaidi kuliko hapo nyuma. Naamini kwa asilimia kubwa, kwa sababu mwenyekiti tuliye naye ni mwenyekiti ambao anajali wanyonge.
Si zaidi kingine katika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ninaamini tutakwenda vizuri na chama kitafanya vizuri. Tunamwombea maisha tu makubwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aweze kuendesha, na watu sisi tumuunge mkono tulioko nyuma ili tumsaidie kuendesha Chama cha Mapinduzi, na tunaahidi tutamsaidia pakubwa mwenyekiti wetu taifa ili chama chetu kiendelee kung'aa.
Kwanza kabisa ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuishi katika kile kipindi kigumu sana kwa muda wa miezi isiyopungua 20. Lakini vile vile tunachukua fursa hii kwa niaba ya wenzangu pia kumshukuru mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa hatua hii aliyoichukua. Ameonyesha kweli kwamba yeye ni kiongozi. Jambo nililoweza kuliahidi ni kwamba kama nilivyosema, mimi nimekuwa ndani ya CCM, nimelelewa ndani ya chama hiki. Maisha nje ya chama hiki kwangu mimi yalikuwa ni magumu. Ninawaahidi wana CCM kwamba nitakipigania chama changu, nitakifanyia kazi chama changu, kwa sababu ninaamini hakuna chama kingine chochote nchi hii kinachoweza kuiongoza nchi hii zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Chama hiki kinahitaji mshikamano, kinahitaji umoja, kinahitaji nguvu za pamoja ili kiweze kuendelea kuongoza nchi yetu kwa mustakabali mwema wa nchi yetu na watu wake. Ninawaahidi wana CCM kwamba nitaendelea kuwa mtiifu na mwaminifu kwa Chama cha Mapinduzi kama nilivyokuwa hapo awali. Ni CCM ambayo sisi wengine tulikuwa tunatamani kuiona. CCM yenye nidhamu, CCM yenye kujua wajibu wake, na CCM yenye kupigania na kuwatetea wanyonge ambao ndio wengi wa wanachama wa chama hiki.